Anasema Yesu, nipo tayari kulifuata neno lako. Kila ambacho naendelea kujifunza na kukipata katika mahubiri haya, kwa sababu ni ratiba yako, kwa sababu ni mlango uliouacha wazi. Natamani tupige hatua, tusogee hapa mbele, na leo tutaomba Mungu katika masomo yaliyobaki aendelee kutufunulia mambo makubwa mengine yanaendelea katika ulimwengu wetu na hatuelewi. Tunasema eti ni siasa, tunasema eti ni mabadiliko ya tabia ya nchi, tunasema eti ni sehemu ya maisha. Mungu ameacha mlango wazi, watu wa Iziwa. Mungu awabariki, Mungu awabariki watu wa Iziwa. Naona mnapiga hatua kwamba mpo tayari. Naona watu wako uwanjani wanapiga hatua. Naamini hata wewe baba ulioko hapo nyumbani, naamini hata wewe mama unasikiza sauti hii mbali kabisa. Tuko hapa katika viwanja vya Iziwa, tuko katika viwanja hivi vya Iziwa, na Mungu anatoa wito, anasema njooni kwangu. Na wewe tu jiandae katika mikutano hii, kama ni mchawi, kama ni mwizi, kama ni jambazi, na kama unataka kuacha dhambi, yeye anasema njooni kwangu. Tutaendelea kujitoa watu wa Iziwa. Bwana awabariki. Naona tumejitoa kwake kwamba tupo tayari kulifuata neno lake, tupo tayari kumtii yeye. Mungu awabariki watu wa Iziwa. Na katika viwanja hivi naona amejitoa watu wengi, wamesimama hapa mbele kwamba wamekubali kulitii neno la Mungu mwenye haki, na wapo tayari kuingia katika mlango huu wa ajabu aliouacha uwazi. Bwana awabariki, Bwana awabariki watu wa Iziwa, awatie nguvu, na ninaomba Roho Mtakatifu asikuache kama ulivyo wewe ambaye umesimama hapa katika mikutano hii. Roho Mtakatifu sasa na akuguse katika jina la Yesu Kristo anayeishi milele zote. Roho Mtakatifu endelea kupita. Asante Yesu kwa sababu Roho wako anaendelea kupita katika mikutano hii, naye anatujaza nguvu watu wa Iziwa, anatupatia nguvu watu wa Iziwa. Na Iziwa sasa tupo tayari kupita katika mlango huu jioni ya leo. Nipende tena kuwatambulisha katika somo letu la kesho, Baba Anayejali. Baba Anayejali. Usikose kesho tuweze kuona, pamoja na kwamba nyota hii imeanguka, lakini Baba yetu, Mungu wetu, muumbaji wetu, yeye anajali. Jioni ya leo tuwepo hapo uwanjani, na wale ambao wapo katika majumba yao, na wale ambao wanasikiza mahubiri haya katika mitandao ya kijamii kupitia simu zao, wakiwa kule mbali, wengine wakiwa Marekani, wengine wakiwa Venezuela, wengine wakiwa kule Mwanza, wakiwa sehemu nyingi. Leo watu wa Iziwa, napenda niwaambie, tutaenda kujifunza kesho somo zuri, Baba Anayejali. Usikose siku ya kesho. Tufumbe macho tuombe. Baba Mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, wewe ni mkuu na jina lako linazidi kuinuliwa katika viwanja hivi vya Iziwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye upendo, asante kwa sababu umetufunulia, umetupatia onyo, kuna kiumbe aliasi, na hivyo endelea kutufundisha. Asante pia kwa sababu umetufundisha wewe una upendo na umefungua mlango watu wa Iziwa pia tuweze kupita. Tunapoendelea kujifunza, Roho wako Mtakatifu asituache kama tulivyo. Tukubali kubadilika, tukubali kuacha mambo yaliyo kinyume na maandiko yako matakatifu. Hivyo tusaidie kesho tukawe ni wazima wa afya. Tuliza pia hali ya hewa, tuliza pia changamoto yoyote inaweza kujitokeza, ili siku ya kesho tukaweze kujifunza kwamba wewe ni Baba unayejali. Naomba haya hata mibaraka kwa watu wa Iziwa waliosimama hapa. Ombi hili naomba mibaraka katika familia zao. Ombi hili naomba kama kuna changamoto kaitatue, kama kuna shida, kama kuna aina yoyote ya usumbufu wanaopata hapa Iziwa, Baba, kwa jina lako jioni hii ya leo naomba kawasaidie, kwa sababu wewe ni Baba unayejali na hawa ni watoto wako. Naomba hivyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki.
Tunamshukuru Mungu tena katika wakati huu. Bwana awabariki nyote. Katika wakati huu tena Tumepata taarifa ya kwamba kuna kwaya ambayo imewasili